Kafara ya damu yangu naona wanachama wote mmeshaiona, si ndio?
Ndiyo.
Nadhani mnajua kama nilikuwa na familia ya watoto 9. Kafara ya damu yangu naona wanachama wote mmeshaiona, si ndio?
Ndiyo.
Nadhani mnajua kama nilikuwa na familia ya watoto 9. Kwa ajili ya kuipenda kazi yangu nimewateketeza wote, nimebakiza mtoto huyu mmoja, sawa?
Ndiyo.
Na nimefanya hivi mfano kwa wote ambao tuko kwenye chama hii. Mtakavyohitajika kutoa kafara ya nyinyi, kila mmoja atoe kafara, inabidi atoe kwa moyo mmoja kama nilivyojitolea mimi, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo kilichobakia saa hizi ni kumsubiria mkubwa wetu ili tumkabidhi kazi zetu ambazo tumezifanya, kumkabidhi hii maiti, sawa?
Shami.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo eh? Mbona uko hivyo? Kuna nini?
Hamna kitu mama.
Kwa hiyo hata mimi mama yako niliyekuzaa wewe unasema kawaida. Unaona kawaida tu. Si ndio maana yake?
Jamani mama, nijielezeje? Sina kitu chochote mamangu. Si nimetulia tu hapa, sina kazi.
Wewe kama mama yako ni riziki. Haya, ile jana niliyokukabidhi umeweka sehemu gani?
Mama Shami. Si nimekuwekea pale chini ya mkeka jamani.
Kule nakolala upande ule naolala au kule unakolala wewe?
Huku unakoonyesha kichwa wewe. Sema sikukwambia.
Haya, asante.
Karibu. Leo maajabu kuja kwetu.
Umeanza tena baada ya kunisalimia unaninaga.
Haya, vipi lakini mzima?
Safi dada, sijui hapa.
Na wewe mwenyewe?
Mimi mzima. Vipi? Mapendo ipo?
Mapendo ametoka kidogo. Unasema mzima uko poa, lakini sikuoni kama upo poa kabisa. Kwa sababu yani upo mnyonge kama siku ile nilokutana nawe.
Wewe acha tu shoga yangu. Dunia ina mambo hii.
Dunia imefanya nini tena? Na hayo mambo gani?
Juzi kati pindi natoka kwa shemeji yako, wakati tunarudi pale kwenye shamba la kuna 7 kwa pembeni hapa. Unapajua sijui?
Napajua hapa Chikunja.
Dada, nikawaona watu kama 6 hivi au 5.
Walikuwa wanatoka? Sasa ilikuwaje?
Ndio hivyo shoga yangu, wale watu kiufupi walikuwa wachawi.
Wachawi?
Fanya kama unaona sasa.
Kwanza una moyo. Kwaona tu wachawi. Pole kweli.
Kitu kilichoniogopesha cha kwanza, Wale watu nilikuwa naona peke yangu. Shemeji yako hawaoni. Na kikubwa zaidi, juu ya kile kitanda kulikuwa na mwili. Mwili ambao una sura yangu.
Wewe.
Dada.
Tia.
Yote 9, 10 sasa. Katika wale watu watano, si nikamwona Mama Shami.
Mama Shami mamako wewe.
Na kibaya zaidi, hata mama wako alikuwepo.
Mama yangu mimi.
Unabwata.
Shoga yangu. Naogopa.
Na nilivyotoka pale, habari ndio hiyo dada. Tangu siku hiyo shoga yako sina raha. Na kingine, si tukaachana sasa, mimi narudi nyumbani. Ile kurudi nyumbani, nisimkuta Mama Shami amelala.
Wewe. Kweli uchawi upo. Usiku kuna mengi yanafanyika.
Dada,
Jinsi wanavyojifanya nini waswalihina. Yaani sasa hivi wanaloga.
usibwate shoga yangu.
Shoga yangu.
Mama Shami. Mama Shami. Mama Shami.
Nini? Kuna nini?
Makubwa.
Mbona mbio mbio? Kuna msiba kule kutokea?
Kula hakuna msiba. Ila ingekuwa msiba afadhali tungekula matanga tukatawanyika.
Kuna nini?
Lile tulilolifanya jana kupitia Enjo na mwenzake Shami. Wameliongelea lote. Yaani mambo yote yako hadharani. Hakuna cha siri, hakuna cha nini.
Kwa hiyo Shami alikuwa anamsimulia Enjo au Enjo alikuwa anamsimulia Shami?
Shami alikuwa anamwambia Enjo.
Sikiliza mama Enjo, kama Shami alikuwa anatuona, alikuwa anatokea wapi muda mbaya kama huu?
Halikotokea mimi sijui. Kama hujui habari ndio hiyo. Kwa heri. Sawa, tajua la kufanya.
Mambo Shami.
Poa Pendo, niambie.
Safi mzima.
Niko poa, sijui wewe.
Uko poa kabisa. Mbona upo hivyo?
Kufanya unanijua sasa. Niko poa tu.
Mimi lazima nikujue shoga yangu. Lakini yani leo nakuona kabisa umepoa, upo sawa.
Amna dada, siku hazilingani. Ila mimi niko poa kabisa, sina hata shida. Ningekuwa na shida ningekuficha.
Haya, sawa. Lakini shoga yangu, umenisusa, yani nyumbani hauji, yani mpaka mimi nikufuate.
Dada, unaelewa mwenyewe mazingira ya Mama Shami. Yaani nikitoka kidogo tu ananihesabia dakika. Kwa hiyo nivumilie tu ndugu yako, ila kesho nitalazimisha nitakuja kwenu ndugu yangu, tutaongea mpaka basi.
Umeshaanza kunidanganya. Sasa kesho nao usije. Sifiki tena kwenu. Maana naona kama najinini najishobokesha.
Shoga yangu nisikucheleweshe, maana namjua mama yako.
Kama unamuona, maana aliko hapa nikichelewa tu anaanza kuniamshia.
Basi usichelewe. Acha mimi niende.
Haya poa.
Babangu, habari za leo?
Salama vipi hali mama Shami?
Safi za siku.
Uonekani? Hapa hapa mimi niko salama.
Unaendeleaje na wewe? Mimi nipo. Niambie.
Salama kabisa.
Mashallah. Kwa vizuri sana.
Kabisa. Vipi kuhusu jambo letu?
Mzee Zito, hapa sio sehemu salama ya kuweza kuongelea mambo yetu. Ila ninachoweza kukwambia, ili jambo tulifanye kwa siri nzito sana.
Nalitambua hilo mama Shami. Kafara ya damu yangu ndiyo itakayoniheshimisha niishi kama mfalme kwenye hii himaya.
Vizuri sana kulitambua hilo. Mkuu pia amezidi kusisitiza damu yako itahitajika siku ya 7.
Hiyo siku ndo siku gani? Mbona mimi sielewi?
Mzee Zito, wewe ni mtoto mdogo sana kwenye kazi hiyo. Hiyo siku ya 7 wachawi wote huwa tunaitumia siku hiyo, na ndio maana ikaitwa siku ya 7.
Basi sawa. Kuhusu hilo mwambie mkuu atoe shaka sana kuhusu mimi. Basi sawa. Haya.
Haya, asante.
Waje nifanya haraka. Shanaisa, mtihani wa jana ulipata ngapi hisabati?
20.
Mwenzako nilipata 30.
Shoga yangu, mimi sipati muda wa kujisomea. Nyumbani kwenyewe kila kazi nafanya mimi. Mimi mwenyewe ndo mama mwenye nyumba. Kulala kwenyewe nalala kama punda.
Usiku naye
Usiku na kazi ndio. Nikitoka hapo naenda kulala. Nitapata muda wa kujisomea kweli?
mwenzako muda wa kulala ndo unajisomea.
Na mpenzi wangu, naona leo umeamua kunitembelea.
Nilikuwa naenda hapo nikaona bora nipitie hapo mara moja nikuone.
Sema nini? Leo nakuona kama upo sawa.
Amna, mimi nipo sawa tu.
Usitaki kunidanganya, Shami. Mimi nakufahamu vizuri. Nakujua fika Shami. Sijakuzoea hivyo.
Hamna tatizo, sema tu labda kwa sababu kazi nyingi za pale nyumbani nazifanya peke yangu. Mama anaenda shamba, mdogo wangu anaenda shule. Kwa labda ndo maana inakuwa hivyo, lakini mimi nipo sawa tu.
Upo sawa. Alafu kuna kitu naomba nikuulize kidogo.
Kitu gani?
Unakumbuka ile siku niliyokusindikiza usiku?
Ndio.
Ile siku uliniambia kwamba kuna vitu ulikuwa unaviona. Mara sijui watu.
Mara sijui nini, yani nilikuwa sikuelewi vizuri. Na unaweza ukanielekeza vizuri kwamba ulikuwa unaona nini ile usiku?
Ngoja tu nikwambie, lakini ile siku muda unanisindikiza, kitu ambacho kilifanya mimi nikuvute pale, niliona watu kama watano hivi au sita.
Watu?
Namaanisha wachawi.
Wachawi?
Kilichoniogopesha zaidi juu ya kile kitanda, nimeona mwili na sura ni ya kwangu.
Sura yako? Shami, mbona kama unanitisha sasa?
Na ndio maana nikakwambia haina sababu ya mimi kukwambia, lakini kwa sababu umetaka nikwambie, na ndio maana nimekwambia. Ila nakuomba hili jambo ulifanye kwa siri. Nimekwambia kwa sababu nakupenda.
Sawa mpenzi wangu, katika hilo ondoa shaka kabisa. Nadhani mwenyewe unanifahamu ni kiasi gani ninavyokupenda. Kwamba kitu chako ni cha kwangu na changu ni chako. Kwa hiyo sio na shaka kabisa.
Sawa.
Basi tuache hayo, na pia nimekumisi kweli mpenzi wangu.
Haya sawa, ila siku nikipata muda nitakuja nitalala.
Kwa nini siku nyingine? Kwa nini isiwe leo sasa? Unajua ni siku mingi sana zimepita.
Sawa, lakini wewe mwenyewe si unaelewa mazingira mwanangu. Kwa hiyo inabidi niandae mazingira alafu nitakuja tu nitalala.
Sawa. Basi sawa.
Ngoja mimi niende basi.
Basi sawa mpenzi wangu, lakini tambua kitu kimoja tu, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa.
Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi unaelekea wapi?
Natoka nyumbani.
Kisimani, saa ngapi saa hizi? Siku zote nakukatalia kucheza na mtu gani? Na kila siku bado unaendelea kucheza huo mchezo wa kucheza na Maina. Unamuelewa tabia za Maina? Kila siku nakwambia Maina mama yake ni mchawi pamoja na yeye mwenyewe. Unataka na pia uambukize huo uchawi? Unataka kucheza na nani? Jessica. Basi kuanzia na leo naomba ucheze na Jessica. Achana na Maina. Unanielewa? Unanielewa? Sawa, hicho kichwa naomba kiwe kinatulia na unajua dada anaongea nini anataka nini. Tunaelewa Kiswahili. Kuanzia leo nahitaji ucheze na nani? Jessica. Usiniumize kichwa. Tusirudie maneno kila siku haya haya. Kingine, uende kisimani ukateke maji urudi nyumbani haraka. Kuna shughuli za kufanya. Tumeelewana? Nenda.
Simama hapo hapo. Wewe unatokea wapi? Sinaongea na wewe.
Hamna mama. Kwa Angel mama.
Ulikuwa unategemea nani kazi ya kufanyia nani? Wewe unajua hapa mdogo wako hayupo, ameenda shule. Yaani hapa nyumbani kila kazi nifanye mimi nikufanyie, wewe ufika hapa ufikie kula tu. Huyo Angel unamsema ametoka hapa sio muda mrefu kuja kukuulizia wewe. Na wewe unakotoka unasema ulienda kwa Angel. Na Angel alikuja na kuuliza wewe. Wewe unatokea wapi?
Angel alikuja hapa.
Unaniuliza tena mimi? Wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe. Nenda ndani, pumbavu mkubwa wewe, shenzi wewe, mwanaharamu wewe. Kwa hiyo yaani wewe kila kitu tu unakuwa kila muda kukuonya tu, kila muda kukuonya. Shenzi wewe.
Naam mkubwa. Naam mkubwa. Naam mkubwa.
Vijana nimewaita, kuwaita kwangu matatizo makubwa katika hiki kijiji. Kuna watu wanatufuatilia kwa hali na mali, sisi tukiwa kama wanakijiji ambao tumeshikilia madaraka katika kijiji hiki. Sasa naamuru kusema hivi, kila mmoja nimempa kazi zake, basi azifanye kwa weledi mkubwa, tusione hasara kuwa yoyote atakayetuchokoza. Sasa basi nasema kila mtu afanye kazi zake, na wewe Mama Shami umwambie mtoto wako aache kutufuatilia, na yale ambayo anayatangaza huko mitaani ayaache mara moja, la si hivyo tutakachomfanya hatotusahau katika maisha yake. Mmesikia?
Naam mkuu.
Mmesikia?
Naam mkuu.
Jeni. Jeni. We Jeni we. Jeni. Jeni. Jeni mwanangu Jeni. Jamani Jeni nilikuwa naye. Mama. Jeni. Mama, jamani Jeni amechukuliwa na nani? Jeni.
Mazingira ya kijiji sio, unaozania sio. Ni kijiji kimeharibika sana. Inavyosemekana hiki kijiji kina wachawi wengi sana. Unamjua Sinti?
Ndio namjua. Sio yule mama wa majuba pale yule.
Ndio. Kina mangamungamu kibao.
Kwa mimi mama nilivyokaa namwamini yule mama muda wote na majuba. Mimi nikajua mtu wa dini.
Mavazi tu yale yanajistiri, ila wewe usiku anawanga.
Muendelee kuongea mlichokuwa mnaongea. Nawaambia tena muendelee kuongea mlichokuwa mnakiongea.
Hakuna mama.
Kumbe
Tulikuwa tunaongelea tu maswala.
nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea hapa.
Hamna mama, tulichokuwa tunaongelea kibaya.
Kwa hiyo uchawi wa Sindi nyinyi unawahusu nini?
Usinitolee jicho, naongea na nyinyi. Uchawi wa mimi Sindi, nyinyi unawahusu nini? Kati yenu kuna mtoto nimemzaa nyinyi mimi?
Kuna mama.
Kwa nini mnaniingilia kwenye kazi zangu? Kwa nini mnanifuatilia kwenye kazi zangu?
Ama hakuna tulichokaa naongea kibaya.
Nyinyi watoto. Nyinyi asili yenu kwa sababu hamna adabu nyinyi vijana wa siku hizi. Hamtaki kuheshimu wakubwa kabisa nyinyi. Haswa wewe. Wewe una kimbelembele sana. Nitakuonyesha. Nitakufanyia kitu kibaya wewe, maana unajifanya kimbelembele sana wewe.
Mwanangu yule mama inavyoonekana kweli mchawi. Yaani
Shoga yangu, tukimaliza kazi mapema tukampitia Maina tuende tusheni.
Ehe, shoga yangu umenikumbusha. Mimi dada kanikataza kucheza na Maina.
Wakataka kucheza naye kwa sababu gani?
Anasema Maina inavyosemekana Maina ni mchawi, anashirikiana na mama yake.
Mchawi?
Ndio.
Mama yake huyu huyu.
Ndio.
Mimi siamini.
Basi sawa, nachokuambia Maina ni mchawi, anashirikiana naye mama yake. Kila siku hiki kijiji kinakuwa na maafa kila siku. Habari
Shoga yangu, unataka kuniambia hizo habari umezitoa wapi?
hizi habari kaniambia dada, na ameniambia nisimwambie mtu yoyote, na kuambia kwa sababu shoga yangu. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo Maina yule ni mchawi.
Mchawi yule, mimi dada kanikataza kucheza naye.
Sikiliza Mzee Zito.
Ndio.
Siku za kutoa kafara kwa binti yako zimeshafikia.
Ndio.
Na lazima tupu utoe kafara kwa maagizo ya mkuu.
Hamna wasiwasi.
Mimi nilikuwa na watoto 9. Nimewatoa kafara wote, nimebakiza wawili tu ndio hazina yako kwa sasa.
Ndio.
Na nyinyi lazima mfanye hivyo.
Hamna shida.
Sijui umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Na watu wote ambao tunaishiriki chama hii, kafara zetu zote zinatolewa Chitemamisi.
Chitemamisi?
Ndio.
Ndio wapi huko sasa?
Iko siku utakuja kujua Chitemamisi ni nini na ina nguvu gani na ina kazi gani. Siku itakapofikia. Umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Haya, asante.
Haya.
Naona kazi mnaifanya vizuri sana ninavyotakiwa. Nimevutiwa sana na kazi ambazo mlizozifanya. Inastahili kuwapa hongera zenu, maana kila mmoja huko kijijini safi sana, safi sana. Maya,
Naam.
kuna kazi nataka nikutume uende kwa huyu Mzee Zito, kwa mtoto wake, uende ukamfanyie vitisho kwa hali ya juu.
Ndio mkuu.
Maana kuna tatizo ambalo aliliona, maana babake alimfumbia macho bila kumweleza chochote. Umesikia?
Mwanangu Ndovu.
Ndio mama.
Mimi mama yako si mama yako?
Wewe ni mama yangu, nalifahamu hilo.
Sasa ninachokuambia, hichi kijiji mimi nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa na mpaka saizi nazeeka.
Sawa mama, hilo mbona nalifahamu.
Sasa ninachokuambia mwanangu, yule msichana yule achana naye.
Sasa mama
Nini?
Lakini mama,
Lakini nini? Ninachoweza kukuambia hivi, ikiwa wewe umekaa tumboni kwangu miezi 9 na ukalinyonya iliziwa miaka 2, sitaji maelezo yoyote Ninachokuambia, achana na Shami mwanangu. Yule mtoto atakupotezea maisha yako. Utapoteza dira mtoto wangu. Nitokee hapa.
Ah, mama.
Nakwambia hamna, lakini mama toka hapa.
Mambo yalikuwa mengi. Shida au na mambo mengi wewe.
Wewe njia yetu hujaiona.
Kwani kivipi? Yaani wewe huoni hii ni njia? Ungenipisha kule ukapita huko.
Alafu unajua kisimani mbali.
Kwa kama kisimani mbali.
Na mama kanituma. Njia hujaiona.
Wewe huoni hapa tunapita watu wakubwa hapa inatakiwa tupishe.
Watu wakubwa, sijamuona mtu mkubwa hapa. Wewe kanichotee maji yangu.
Nikachote maji.
Yale maji yametoka mbali na mama kanituma. Kama nyumbani nikienda bila maji, mama atanigomeza.
Hivyo wewe chizi. Kwa kama kisimani mbali inahusiana nini na mimi haya maji kumwagika? Wewe umenipisha hapa njiani, umenipamia mwenyewe. Mimi nimekupamia.
Wewe ndio ulionimwagisha.
Wewe unanijua vizuri?
Hey.
Unanijua?
Hii namba nyingine dada. Unichafua uone. Wewe mpwa kanichotea maji yangu.
Mimi nini? Hivyo unanichukuliaje wewe dogo?
Mpwa.
Unanichukuliaje nakwambia?
Wewe
Wewe fala eti wewe chizi. Tulia.
usigombane, usimpige mtoto.
Nini? Tulia huko basi toka.
Pia achana naye.
Hivyo unanichukuliaje wewe mtoto vipi?
Wewe mtoto, wewe.
Wewe unaheshimu wakubwa sawa vipi yako wewe vipi?
Wewe chukua chukua ndoo yako, acha chukua ndoo.
Wewe
Utaona wewe.
muone. Kitoto kidogo mambo ya ajabu.
Nyishe makulungu wangu lako njuga, naomba uniongezee nguvu mkuu. Naamini unanisikia. Hii sehemu nimekuja ni ya dharura tu, nimekuja kwa muda tu. Na kuomba mkuu, nisaidie, nisaidie. Na imani sehemu yoyote una uwezo wa kunisikia. Naomba mkuu nisikie. Hajira, hajira.
Kazi. Maana mama yake mchachu.
Sawa, mamake atambana, lakini hata ndani ya wiki moja kunitembelea hata siku moja kweli?
Sijajua tatizo ni nini, lakini nitajaribu kumuuliza. Nikitoka hapa nitapitia kwao, niende nikamuulize.
Oh. Sawa basi shemeji, jitahidi ufanye hivyo kwa sababu nina siku nyingi kweli yani sijaweza kumuona. Labda la kapatwa na tatizo na mimi sifahamu. Shemeji, nakuomba tu jitahidi kufanya kitu kama hicho basi, alafu utanirudishia ripoti.
Sawa, mimi nitaongea naye. Usijali kuhusu hilo.
Sawa, jitahidi ufanye hivyo maana nampenda sana, alafu sasa hivi ni siku nyingi sijamuona.
Vipi shemeji? Unaangalia nini?
Ina maana shemeji haumuoni mtu yule?
Mtu? Mimi simuoni mtu.
Mama Shami yule shemeji. Mchawi yule.
Yule simuoni.
Wewe mpumbavu, wewe mbwa, naamini kila kitu cha kwangu umeshakijua.
Ole wako.
Nisikie sehemu yoyote unahadisia, sitojali kama wewe ni mwanangu. Na yule mpumbavu mwenzio mwambie ole wake. Nisikie sehemu yoyote anahadisia kitakachomkuta na mpumbavu. Niondokee hapa.
We binti, nimetumwa na mkuu nije nikupe onyo. Yale uliyoyaona msituni, ole wako umwambie mtu yoyote, na yule rafiki yako kamwambie kuhusu yale uliyoyaona msituni, na yale uliyoyaona babako anafanya msituni, ile ndo kazi yako. Kwa hiyo ninakuomba usitangaze kokote, na yule rafiki yako umwambie. Nikisikia sehemu yoyote ninachokufanya nitakijua mimi mwenyewe.
Nisikilize vizuri wewe mwanamke. Mimi sikuhitaji hapa. Unakuja kuchukua nini hapa? Wewe. Usitaki kunichanganya kabisa yani katika maisha yangu. Nakuomba uondoke.
Kwani kuna shida gani?
Unauliza shida? Haujui shida nini? Haujui shida nini, si ndio? Haujui. Ina maana haujui wewe? Haujui mama yako amenifanyia mangapi wewe? Hujui kitu gani ambacho kikutokea kwangu mimi wewe? Wewe mwanamke. Toka hapa.
Lakini
Toka, hakuna cha lakini. Mama yako alishakwisha kuniambia mara kibao nisikufuatilie na usiingie katika maisha yangu, lakini nilikuwa nalazimisha. Kumbe mimi ni mpumbavu, si ndio? Mimi ni mpumbavu? Wewe toka hapa. Sasa sikia nikwambie kitu. Mahusiano yetu fanya kama ulilala na ukaota, na hakuna cha ukweli.
Unasikia Flora? Unajua mimi siku ngapi hizi nimekutafuta kwa. Mambo mengi ya nini wakati mimi siku zote nakuona na ndani mwe pale mambo, ila tusifike mbali, tuingie kwenye point. Sasa umesikia, unajua sija aliyofika juzi wewe hapa mshikaji anoka nyuma.
Yeah, nampata.
Sasa mshikaji amesema amekuelewa. Kifupi amvutiwa na wewe. Umeona? Yaani siku amefika tu, unakumbuka una siku ulipita pale vile? Sijui ulikuwa unaenda na mwenzako wapi?
Ndio nakumbuka.
Sasa siku ile pale. Alivyokaa kuona akaniulizia mimi nimpe data zake. Yaani kifupi data zako nizipakue pakue. Mimi nikaa nimuelekeza kama nilivyokaambiwa, nimuelekeza, mwisho wa siku yule mshikaji amekukubali. Umeona? Alivyokubali akawa ameniagiza mimi bwana kafikisha ujumbe, mimi nikaa nimekufuata wewe. Sasa kila ninavyokutafuta mwenzangu na mimi sasa sijui ulikuwa umechimbiwa chini. Kila ninavyokutafuta uonekane, nikikutafuta uonekane. Mwisho wa siku leo kama bahati hivi tunakutana asubuhi hapa.
Yaani wewe ni hatari. Sasa kama umenilosa ningekuja mwenyewe.
Ingekuwa anaweza kuja mwenyewe, mimi asingenituma, ila hawezi, ndio maana amenituma mimi. Umeona? Kwa cha msingi wewe toa jibu, afu mambo ya kujuana mtajuana baadaye hiyo. Ningekuwa na uwezo
Sikia. Yeye sawa ananijua mimi, si ndio?
ndio.
Na amefuatilia kuhusu mimi, si ndio?
Ndio.
Afu Zee mimi simfahamu na ni mgeni. Sijui background yake. Yaani angekuja tu mwenyewe. Maybe kuna maswali yangu nataka nimuulize, nijizilishie mwenyewe, sijui unaelewa.
Basi hata wewe kama unataka kumjua nitume, niulize basi mimi na mimi nikuelezee vizuri. Sababu Yesu aliniuliza mimi.
Wewe naye. Wewe unaweza hiyo kazi.
Ningekuwa na shida sio nisingefanya.
Ah, wewe unaweza.
Anazingua nini? Vipi? Kwa vipi? Mbona sikuelewa?
Oh, wao mwanangu.
Mama wewe. Mama shikamoo.
Mara mwanangu naendeleaje?
Mimi mzima.
Namshukuru Mungu za nyumbani huko.
Wote wazima.
Mama yako naye?
Naye ajambo.
Jambo eh?
Vipi naye akina Shami na mdogo wake?
Shami naye jambo, mdogo yake naye jambo kaenda shule. Unaelekea wapi mwenzangu?
Naenda sokoni.
Sokoni. Wewe unaenda kufanya nini sokoni?
Mama, naenda kununua tu nyanya.
Kununua nyanya. Okay, na mimi naenda kwenye kikao mara moja hapo, kuna vikao vya vikoba leo. Kwa hiyo ndio tarehe ya kukutana ya kuvunja vikoba. Kwa hiyo ngoja nikimbie mara moja hapo, alafu tutakutana tutaongea. Haya, asante.
Haya.
Haya.
karibu shoga yangu.
Asante, mzima lakini.
Mimi mzima sio wewe. Karibu dada.
Asante, mimi nilikuwa naenda sokoni nikaona nikupitie.
Hey. Kulikoni shoga yangu?
Shoga yangu, kuna jambo. Maana sio kawaida.
Kuna jambo kwa Mama Shami?
Siku nyingine nitakwambia. Acha niwahi sokoni.
Subiri basi niingie ndani. Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi?
Shoga yangu, nimeshindwa kulala, nimeshindwa kunywa maji.
Kuna jipya?
Nimekaa hapa. Si mambo ya jana. Sasa kabla sijafika huko, nilikutana na mama yako njiani. Alikuwa anaelekea kwenye vikoba.
Aliniaga.
Alikuaga eh?
Ndio.
Sasa nilikuwa nashangaa nimekuja huku. Tumekaa pale tu kidogo, anatokea ndani. Na mimi sijapita kokote kule.
Umepishana naye njiani. Anaenda kwenye vikoba. Unakuja nyumbani unamkuta. So ulipitia wewe sehemu zako.
Sijapitia.
Maana hapo ulipokuwa anatoka ndani hapo ndo alikuwa ananiaga. Ametoka kuniaga kwamba anaelekea kwenye vikoba. Kwa hiyo unanichanganya unavyoniambia umekutana naye njiani, muda unatoka huko unakuja nyumbani. Mimi naweza nikaungana na wewe. Maana siku hizi Mama Shami simuelewi. Unajua simuelewi?
Ndugu yangu, sichelewi. Mimi dukuduku langu lishatoa, naondoka.
Sasa ili jambo ni siri yako na kujua shoga yangu kifua chako chepesi.
Nitajitahidi shoga yangu.
Usije ukatangaza jambo ambalo huna uhakika nalo.
Ndio maana nimekuja kwako kwanza nikwambie. Sijamwambia mtu yoyote.
Haya, wewe fanya uwai. Ila nitapanga siku tutakuja tuongee vizuri. Si unajua hapa tena
Mdogo wako naye ametoka amerudi nyumbani.
bado hajarudi shule.
Acha mimi niondoke, asije akanikuta hapa. Jinsi ninavyomuogopa. Ila akiniona akiniangalia tu hivi.
Unaweza ukasema ameenda shambani kumbe kajifungia ndani.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu ambavyo sivielewi katika maisha yangu. Yaani kadri ya siku zinavyokwenda, ni bora ya jana. Bila shaka unamfahamu vizuri shemeji yako Shami.
Ndio namfahamu vizuri.
Shemeji yako Shami amekuwa ni mtu wa mauzauza sana, mtu wa mangamungamu. Mara niambie kwamba kuna vitu anaviona, na mdo tupo watu wawili, mimi na yeye. Kuna vitu anaviona, lakini mimi nikiangalia sivioni. Yaani anakuwa ananichanganya kweli.
Tatizo ndovu, wewe mimi ni rafiki yangu mmoja mkubwa sana. Alafu unapojaribu kukushauri rafiki yangu na kupaga ushauri mkubwa sana, lakini hutaki kunielewa. Hutaki kunisikiliza ushauri wako, ushauri wangu rafiki yangu. Nishakushauri mara nyingi sana, ile familia sio ndugu yangu. Wale familia nzima ni wanga wale. Sasa unaposhinda kusikiliza ushauri wangu mimi, utakuja kupotea rafiki yangu. Unategemea nani mwingine atakupa ushauri tofauti na mimi rafiki yako? Ile familia nzima kuanzia mama yao mpaka yule mdogo wao wa mwisho. Sione kusoma soma yule dogo wa mwisho, wale wote ni wachawi. Wanga familia nzima ile.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi ndio kumpenda sana yule mwanamke.
Mimi nimekuelewa ndugu. Kama utalifanyia kazi poa.
Sawa, na vipi leo tutakwenda kwenye kibarua chetu cha ufuta kule?
Ndio, nitaforce twende. Sababu sinajua leo shemeji yako anakuja mazingira afu sina hela. Kwa tutaforce twende.
Sawa. Na wewe mpatana kule na shemeji.
Ah, kawaida mzee.
Basi.
Yes, unaelewa.
Basi poa.
Shoga yangu, mambo?
Poa, vipi?
Safi.
Za kuadimika.
Nzuri za wewe?
Amini nipo shoga, ndio umenisusa. Hata unaweza kuniangalia.
Shoga yangu. Si unajua tena kipindi cha mavuno hiki. Alafu mimi ufuta wangu unabanguka. Yaani ndio maana yani sijapata hata muda kuja kusalimia shoga yangu.
Sawa.
Alafu nimekumbuka shoga yangu. Si nilikwambia nakuja kuna nini kukupa ubuyu eh?
Nakumbuka.
Hey, shoga yangu. Wewe acha tu. Juzi tumeenda kuteba kuni na yule mtoto wa Zito yule, mzee Zito. Unamkumbuka?
Ah, namjua huyo.
Shoga yangu nilichokiona huko kwenye kuni. Moyo wangu. Shoga yangu dunia imeharibika. Mzaniaye ndiye kumbe sie. Yule mzee yule nilivyokuwa namuona anatembea huko mtaani. Huwezi amini nilichokiona kule. Mzee ni anatisha. Nimemkuta sijui anawanga, sijui anafanya nini, kavaa minguo ya ajabu ajabu shoga yangu. Yule mzee sio. Yaani kakaa sijui anaabudu mizimu, sijui anaabudu vitu gani, yani hata sielewi. Mwenzangu.
Kijiji kimeharibika hiki.
Shoga yangu. We acha tu.
Baadaye.
Basi sawa. Mimi nilikuwa naenda kwa bi mkubwa huku mara moja. Afu hivyo.
Mimi naenda huku sokoni.
Aya basi sawa shoga yangu. Tutakutana baadaye.
Haya.
Aya sawa.
Unajifanya wewe una kidomodomo sana wewe. Unajua kuongea wewe. Naongea na wewe unajifanya kuongea sana, unajua kuongea sana wewe. Unajua kuhadisia mambo ya watu, si ndio? Mimi nimekuona wewe unamhadisia Suami. Sasa ole wako nisikie tena sehemu nyingine unahadisia. Nitakachokufanya hutoweza kuamini katika maisha yako. Pumbavu mmoja wewe. Wewe.
Ninakutuma kila muda hizi kazi kwa sababu ninakuamini. Ninaomba fanya kama ninavyokutuma. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Naomba mtafute ndovu halipo, kampe honyo ya mwisho. Sawa?
Nimekuelewa mkuu.
Na asipokuelewa hawamu hii, kamalize. Narudia. Asipokuelewa hawamu hii, kamalize. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Na ninakutuma hizi kazi kwa sababu unafanya kama ninavyokutuma.
Nimekuelewa mkuu.
Na zawadi yako nimeiandaa, na kama utafanya kama ninavyohitaji. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Nimetumwa na mama nije nikupe onyo, uachane na dada Shami, la sivyo tutakuua. Mara nyingi mama anakuambia uelewi. Mama kanituma hii kazi niifanye mimi, maana ya kitoto. Kwa hiyo nitakumaliza.
Karibuni.
Shikamoo.
Mama, baba, mjambo?
Jambo.
Mko poa? Karibuni.
Asante.
Maina tumemkuta. Yupo ndani. Maina. We Maina. Ah, changamka bwana.
Mambo. Kwa mambo. Poa. Mambo. Poa mambo.
Ndio hiyo. Unajua majukumu yako. Nenda kwa wakati, rudi kwa wakati, nisikutafute. Mama yako nahisi unamjua.
Tunaondoka.
Haya, karibuni.
Mbona upo hivyo? Mbona haihai vipi? Kuna nini?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Maana haujui lolote linaloendelea hapa kijijini. Rafiki yako Shami amefariki sasa hivi hapa.
Shami amefariki?
Ndio. Basi ndio hivyo shoga yangu, mimi naenda.
Rafiki yangu inaonekana hujui chochote kile kinachoendelea katika hapa kijijini.
Kwani kuna nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Acha nikwambie kitu. Taarifa ambazo zinasemekana sio kusemekana tu, nimeshuhudia kwa macho yangu. Inaonyesha wazi kuwa Shami amefariki. Maana nimepita kwao, nimeshuhudia watu wengi sana. Nilichokifanya, nimemwita pale rafiki yangu mmoja na akaniambia kweli Shami amefariki.
Shami amefariki? Hizo taarifa umetoa wapi?
Na uhakika, sababu nimeshuhudia kwa macho yangu. Ngoja nifunge mlango tuondoke.
Na hiyo safari ya wapi?
Mwenzangu, nilikuwa naenda shambani huko Mikoroshoni.
Shambani?
Ndiyo.
Yaani uelewi kilichotokea hapo kijijini?
Kitu gani tena mwenzangu?
Uelewi kama Shami kafariki?
Shami? Shami huyu mtoto wa mama Shami?
Uelewi. Ah, kafariki. Hatupo naye tena. Yaani hapo tunapoongea ni mambo mengine. Na ndio nakushangaa, sijui unaelekea wapi asubuhi wakati watu wapo wanajiandaa kuelekea msibani. Mimi nimekuja hapa nikupitie msibani. Alafu kubwa zaidi nikwambie. Sasa sikia. Yaani kama uelewi inavyosemekana. Sijui unanielewa. Yaani mama yake ndio kasababisha kifo cha Shami, kasababisha mama yake. Yaani pale ni mkono wa mama yake. Maana Shami alikuwa haumwi, alikuwa hana tatizo lolote lile. Kalala ndio hivyo, kalala jumla. Yaani hiyo itakuwa ni masuala ya ushirikina, yani mambo ya kafara.
Kafara?
Sasa kuna kingine cha zaidi. Ni nani asemjua mama Shami hapa kwenye hichi kijiji? Kuna asemfahamu huyo mama?
Unapomnyoshea mwenzio kidole kimoja hivi, vitatu vimekuelekea wewe. Unakumbuka babako tumemuona wapi?
Tena haya imekuwa haya. Sawa, lakini mwenyewe na mfu babangu itakuwa naye ndo wale wale.
Usikute chama moja.
Wewe acha alonikuta, anajua ni Mungu.
I say.
Yaani hapo mimi mwenyewe nipo naogopa. Unajua naogopa. Sipo sawa kabisa, nishavurugwa. Kwa sababu unaniingiza mambo ya baba ndio unazidi kunichanganya zaidi mara mbili. Sikia. Kwanza kabisa nilikuwa sijui kukwambia. Unakijua kile kidogo chake na Shami? Kile kimaina kile.
Ndiyo nakifahamu.
Ehe. Si nikakutana nacho njiani, niko katika harakati zangu tunaelekea kule maana shambani kwenda kuangalia ile mikorosho ile tuitilie dawa ile. Ehe. Sasa nikakutana nacho njiani. Nikapita hivi sijui nimekipitiaje, kikamwaga maji. Kile kitoto kimenijia juu. Unajua kunijia juu?
Kile kitoto kidogo kabisa kile kinakuijia juu wewe mkubwa wake.
Acha. Ikafika tu hadi kanitaumbwa. Sasa mimi nikapanic. Ilikupanic nikakishika, nikakivuta, nikakitia mikwenzi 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 mikwenzi. Mwana kaniambia utaona. Mimi nikachukulia poa, nikaendelea na shughuli zangu. Mwenzangu yule kanivuta, tukaenda. Umeona? Sijui nimefika tena nyumbani nikaanza kuona maluilui maluelue. Kubwa kuliko yule mtoto. Acha, sitaki kusimulia. Shogangu sitaki kusimulia.
Shogangu, ndio kukutayo.
Yule mtoto balaa. Yule mtoto ni wa moto, unajua moto. Niloyaona. Shogangu, mimi nikupe pole kwa kumpoteza rafiki yako.
Asante.
Maana siku hizi naona upo sawa, umeboeka sana.
Yaani sana sijisikii vizuri kwa mambo yaliyokuwa yametokea, na hata huko nyuma mambo yake yalikuwa yanatokea ni ya tuko tuko tuko, yaani Mama Shami kitu alichokifanya sio kizuri sana.
Lakini mama Shami yani hana huruma. Kamaliza mwanae kwa mikono yake kabisa.
Ndio hivyo, yani wachawi hawana akili.
Na ukiangalia alikuwa ndo kabakiza watoto wawili tu. Na ukiangalia historia ni kwamba karibia watoto wote anawamaliza yeye. Na ni kila baada ya miaka kadhaa lazima mtoto afariki pale kwenye ile familia. Aya, saizi kamaliza Shami. Kabakiza yule mdogo. Na ukiangalia Shami ndo alikuwa mkubwa, afu yeye umri unaenda na ile ilikuwa kama hazina yake.
Walikuwepo 9, walibaki wawili. Sasa hivi amebaki mmoja tu.
Yote kwa yote hata ajali. Ila tusongee sana. Unajua kuna mambo mengi yamejificha chini ya kapeti. Na ukiangalia hapo kijijini, tuseme tu ni mama Shami, ni watu wengi.
Sana. Na nimesikia ile tabia sio peke yake. Watu wengi hapa kijijini wanafanya hivyo.
Hivyo tu.
Sasa siku moja nilikuwa nimekaa na mchumba wa Shami. Kuna sehemu tulikuwa tumesimama. Alikuwa ananielezea kwamba Shami hajisikii vizuri, lakini ghafla alikuwa ananiambia namuona Mama Shami nyuma yangu. Nilikuwa najaribu kuangalia lakini nilikuwa simuoni. Inaonekana hii tabia yake hii
Hata kale kadogo kake Shami aka kamaina. Sitokee nimekutana nako tu njiani nikatokea ugomvi ugomvi fulani hivi. Kakanitisha utaona. Mimi nikachukulia kawaida. Siku nimejipumzisha ndani tu muda mchana hivi nimelala na kuja kushtuka nipo nao kamenipeleka Chitemamisi. Ndugu yangu nilichanganyikiwa. Kwanza nilibaha, kakaanza kunitishia hapo, kananitisha. Sijui ulioyaona, naomba usitangaze. Mara akakapotea.
Hatari.
Ni ndugu yangu niliondoka pale. Sikuangalia hata nyuma na sijui nilifika nyumbani muda gani. Nilikimbia bila break. Kwa sisi tukaongea sana, kumbe ni wengi wapo kwenye hicho kikundi.
Pia Shami kuna siri aliniambia. Kuna siku alienda kwa bwana wake. Wakati wanarudi, yani alikuwa anamsindikiza kwenye msitu mmoja hivi. Akawaona watu. Sijui sita alisema, na aliona maiti.
Maiti?
Maiti ilikuwa imelazwa juu ya kitanda cha kamba kile cha kuoshea maiti. Na mbaya zaidi alikuwa anajiona yeye Shami,
Mbona hii kubwa?
na kwenye kikosi hicho watu wengi walikuwepo, mama yake na huyo mdogo wake. Kuna kijana mmoja hivi anajiita naye kocha.
Hapo kwa babangu nisikufiche, simuelewi. Unajua hata kule msituni nilikuwa nimeenda na yule rafiki yangu yule anaitwa Wali yule. Tumefika kule tunachinja kuni, mara tunasikia ni vitu vya ajabu ajabu. Umeona, rafiki yangu kamuona babangu anafanya vitu vya ajabu. Sijui ndo anafanya mitambiko, sijui ndo anawanga. Kitu kingine cha kuongelea zaidi, unajua Shami amekufa kinyama.
Sani, njoo.
Wewe ni nani?
Usijali, utanifahamu na kuomba tu uje. Pole sana na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani haya?
Wewe unaitwa Sani. Na poleni sana kwa matatizo yanayotokea katika kijiji chenu. Kijiji chenu kimejaa na uchawi, kimejaa na shida. Nataka nikusaidie.
Kwani wewe ni nani?
Najua mpenzi wako anaitwa Shani. Mama yake mwenyewe ndiye aliyemuua. Yule mama ni mchawi, akishirikiana na mtoto wake yule mdogo. Mimi nimetumwa na ufalme wangu nije kukusaidia, nije kukupa nguvu. Cha kufanya, nataka nikupeleke kwa ufalme wangu wakakusaidia nguvu ili uweze kuja kushindana nao hao, kwa sababu kwa sasa huwezi kuwashinda. Nipe mkono.